Baada ya mapambano yaliyoingia siku ya 16 leo nchini Ukraine na kuteka mji wa Kherson na kuiharibu vibaya miji mingine ya Irpin, Zaporizhia, Sumy, Kharkiv na Mariupol, majeshi ya Urusi yamezidi kusonga mbele kuelekea ndani ya mji mkuu wa Ukraine, Kiev, ambao unatajwa kuwa ngome muhimu ya Ukraine. Taarifa kutoka kwa mashuhuda na wachambuzi wamesema wameona msururu wa vifaru na magari ya kivita ya Urusi yakiwa yanaelekea ndani zaidi katika mji mkuu huo wa Ukraine, Kiev. Duru za kiintelijensia nchini humo zinaeleza kwamba majaribio kadhaa ya majeshi ya Urusi kuuvamia mji wa Kiev kukwama kutokana na upinzani mkali yaliyokutana nao kutoka kwa majeshi ya Ukraine ndio chanzo kikuu hadi safari hii wamefanikiwa kuteka mji huo. Vadim Denisenko, mshauri wa Wizara ya Mambo ya Ndani wa Ukraine, amesema majeshi ya Ukraine yamefanikiwa kuvisimamisha vikosi vya Urusi katika miji ya Irpin na wamekuwa wakiwapiga kwa mashambulizi ya kushtukiza usiku wa kuamkia leo Ijumaa. Usiku wa jana ulikuwa mgumu sana, lakini tunaweza kusema vikosi vya Ukraine tuliwashambulia kwa kushitukiza karibu na maeneo ya Kiev, japo kwa sasa hakuna taarifa zozote za ziada, alisema Denisenko. Tupo katika mwendelezo wa habari za kimataifa tukizidi kukuangazia mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Kikubwa endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa zaidi. Asante.